Mama alikuwa analia kila siku kwa sababu yako, lakini Mungu anatufundisha kusamehe.
Mtazamaji na msikilizaji wa Chimomosimulizi, na kukaribisha kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii. Kama bado haujabonyeza alama ya subscribe, please sekunde moja bonyeza alama ya subscribe na uweke notification bell on ili upate taarifa kila tunapoweka video mpya. Haya, tuendelee na simulizi yetu.
Nilimtazama Ryan, mwanaume aliyenidhalilisha, aliyenifukuza nikiwa na mimba na aliyemwamini Lulu kuliko mimi. Lakini nikiwa nimebeba nguvu ya maombi ya mwanangu, nilijua kuwa ushindi wangu haukuwa kwenye kulipiza kisasi, bali kwenye kuinuka kutoka kwenye majivu. Miaka miwili ilipita tangu Ryan arejee magotini mwangu. Yale maisha ya kuuza juisi kwenye kibanda kidogo yaligeuka kuwa himaya kubwa ya kiwanda cha kusindika matunda. Mungu alirudisha kila kitu kilicholiwa na nzige. Tulijenga nyumba yetu ya ndoto na Baraka sasa alikuwa shujaa mdogo aliyesifika kwa hekima na upendo wake kwa Mungu. Ryan alikuwa mume mpya, mnyenyekevu, mwenye upendo na aliyenithamini kuliko kitu chochote duniani. Lakini kule upande wa Lulu mambo yalikuwa tofauti. Siku moja tukiwa tupo kwenye bustani ya nyumba yetu tukipata chai ya jioni, gari moja la kizamani liliegesha mbele ya nyumba yetu. Walitoka wazee wawili na kijana mmoja, walikuwa ndugu wa Lulu. Walikuwa wamechoka, nyuso zao zimejaa huzuni na aibu. Walikuwa wamemleta Lulu ambaye sasa alikuwa kivuli cha binadamu, nywele zake zikiwa timtimu, nguo zimechanika na macho yake yakihangaika bila mwelekeo. Kaka yake Lulu alisema huku akitazama chini.
Tunasikitika kuja hapa bila taarifa, tunaomba mtuwie radhi.
Bila samahani, karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani.
Tumekuja hapa kuomba radhi kwa ajili ya Lulu. Tumehangaika, tumeenda hospital, makanisani, kwa waganga na kila mahali, lakini hatujapata ufumbuzi na hakuna nafuu yoyote. Kila tunapoenda tunapewa jibu moja tu, Mungu amelipa kisasi cha mwenye haki.
Tina mwanangu, najua mtoto wetu alikuumiza sana. Tafadhali tunaomba umsamehe, tupo chini ya miguu yako. Miaka 2 Lulu anaishi jalalani.
Niliitizama sura ya Lulu, yule rafiki aliyenichekea usoni na kunichimbia kaburi la kishirikina. Ryan alitaka kufoka kwa hasira. Alikumbuka mateso niliyopitia, lakini Baraka akamshika mkono baba yake na kunitazama mimi usoni. Mama, msamaha ni ufunguo wa mbingu, Baraka alinong'ona. Nilisimama na kumsogelea Lulu, nilimshika mikono yake iliyokuwa ya baridi na kusema kwa sauti ya upole.
Lulu, nilikupenda kama ndugu yangu. Uliniumiza, ninifanya nitembee na beseni la matunda nikiwa na mtoto mgongoni. Lakini leo nipo hapa kwa neema ya Mungu na kusamehe bure kuanzia ndani ya moyo wangu. Naomba ule mnyororo wa kiza uliokufunga ukatike sasa.
Mara tu nilipomaliza kusema maneno yale, Lulu alianguka chini na kuanza kulia kwa sauti kubwa, machozi ya toba. Akili yake ilianza kurejea taratibu. Alijitupa miguuni mwangu akiomba msamaha kwa uchungu, huku akiahidi kubadilisha maisha yake. Niliamua kumsamehe Lulu. Nilimsamehe ili apate nafasi ya kujitafakari na kubadilika. Maisha yangu mimi na familia yangu yaliendelea kwa furaha na amani tele. Ryan na mimi tulifanya sherehe upya ya ndoa yetu, safari hii tukiwa na ushindi wetu mkuu, Baraka. Nilijifunza kuwa adui anaweza kupanga mabaya, lakini unapokuwa na Mungu upande wako, hata zawadi ya kifo inaweza kugeuka kuwa daraja la kupelekea wewe kuwa ikulu yako. Leo nipo natazama nyuma kwenye lile beseni la matunda na ile nguo ya hariri, ninaona tu ushindi. Na mpaka hapa tumefikia mwisho wa simulizi yetu hii. Niandikie kwenye comment ni nini umejifunza kutokana na simulizi hii tamu na ya kusisimua. Lakini pia usisahau kuniandikia umeangalia simulizi hii ukiwa unatokea wapi. Asante na kwaheri.